Siku zote tamaa mbaya inaweza kuharibu kabisa maisha ya mtu. Sasa cheki hii hapa. Sasa picha linaanza, kuna mrembo yuko hapa, anashuka kwenye bodaboda, anaanza kudai chenji. Yaani yeye kwenye hela yake haachi hata mia. Jina lake anaitwa Blessings. Sasa Blessings ametokea kwenye familia yenye kipato cha chini. Sasa mrembo anaingia kwenye duka moja la nguo za kike ambazo ni za gharama sana. Anaanza kuangalia nguo mbalimbali ambazo anazipenda, lakini shida inakuja pale ambapo anaangalia lebo ambapo ina bei ya nguo husika. Macho yanamtoka kwa kuona kwamba ile nguo inauzwa hela nyingi sana, kiasi kwamba hata kama akifanya kazi mwezi mzima bado hawezi kupata hela ya kununua ile nguo. Sasa upande wa pili kuna mrembo mwingine yuko na rafiki yake. Huyu anaitwa Yvonne na rafiki yake anaitwa Nance. Sasa Yvonne na Nance wao wanaishi maisha ya kifahari sana, kiasi kwamba Yvonne anapiga simu kwenye duka fulani la nguo ambalo yuko anaelekea kufanya shopping. Anasema kwamba akifika anataka wakute wametoa watu wote ndani ya duka ili afanye shopping akiwa peke yake. Sasa Yvonne na Nance wao ni wanawake wa mjini na wanaishi maisha ya gharama kadri wanavyotaka wenyewe. Sasa kumbe duka ambalo Yvonne alipiga simu ndio duka hili hili ambalo Blessings yuko anaangalia nguo. Muda sio mrefu mhudumu anakuja, anawatoa watu wote ndani ya duka. Anasema kwamba muda umeisha. Sasa watu wote wanatoka kasoro Blessings. Yeye anasema kwamba bado anafanya shopping na ataondoka akimaliza. Mhudumu anajaribu kumtoa lakini inashindikana. Yvonne anafika na gari lake la kifahari sana. Akiingia ndani anauliza kwa nini bado kuna mtu yuko ndani. Mhudumu anasema kwamba kuna baadhi ya wateja ni wasumbufu sana. Blessings akiona wale wanawake anasema kwamba yeye ana hela sana na wasimtishe kwa chochote, ataenda kununua nguo sehemu nyingine. Kwa hiyo anatoka anawaacha pale. Sasa Blessings anaishi na mama yake. Leo amechelewa kuamka. Mama yake anakuja kumwamsha lakini wala haelewi. Bi mkubwa anaenda anachukua maji ya baridi, anakuja anamwagia. Blessings anakurupuka. Mama yake anamwambia kwamba aache uvivu, ajitahidi kufanya kazi ili angalau maisha yake yawe na maana. Lakini Blessings anasema kwamba maisha yake yana maana na siku moja lazima tu atatoboa. Sasa Blessings anafanya kazi kama mhudumu kwenye mgahawa mmoja unaitwa Sonia's Kitchen, na kama unavyojua kila biashara ina wateja wake ambao ni wasumbufu. Leo akaja jamaa mmoja ambaye alikuwa ni msumbufu sana. Blessings akija ili amhudumie, jamaa anaanza kumtamani, anajaribu kumshawishi lakini Blessings hana muda naye. Mwishowe jamaa anaagiza msosi. Sasa Blessings akiuleta, akiwa anaondoka, yule jamaa anamshika kiuno. Blessings anakasirika, anampiga bonge la kelbu kiasi kwamba mwamba anashangaa kwamba amepigwa na mkono au alipigwa na ubao. Jamaa anaanza kulalamika mpaka mwenye mgahawa anakuja. Mwamba anasema kwamba inabidi aombwe msamaha kwa sababu yeye ni mteja, ila Blessings anakataa kata kata kwamba hawezi kumwomba msamaha mtu ambaye amemchokoza mwenyewe. Kusikia hivyo jamaa anakasirika, anauacha ule msosi pale, anasema hana tena hamu ya kula. Sasa siku zote hakuna mtu anayependa hasara kwenye biashara yake. Yule mama anamwambia Blessings kwamba hii chakula yeye ndio atakayekilipia. Upande wa pili, Yvonne na Sonia wao wanaendelea kuishi maisha ya kifahari sana. Leo Yvonne anajiandaa na safari, anasema kwamba anaelekea Ibiza. Sasa Ibiza hivi ni visiwa ambavyo viko kwenye bahari ya Mediterranean. Sasa huko kuna fukwe nzuri ambako watu wenye hela wanaendaga kupumzika. Rafiki yake anamuaga, anamwambia kwamba asisahau kuenjoy. Blessings akiwa anatoka kazini na rafiki yake anakutana na mdada mmoja, lakini anajitahidi kujificha kwa rafiki yake mradi tu asionekane, ila tayari ameonekana. Yule mdada anamwambia kwamba hata akijificha ipo siku atamkamata. Na kweli muda sio mrefu Blessings akiwa nyumbani, yule mdada anakuja, anapiga hodi. Blessings anajaribu kumnyamazisha mama yake asiende kufungua, lakini mama yake hapendi vitu vya ajabu, anakwenda anafungua mlango. Yule mdada anasema kwamba anamdai Blessings 35,000 na siku zote amekuwa anamkwepa imradi tu asimlipe. Blessings anajua kabisa kwamba wanaishi maisha ya chini sana, lakini yeye anataka maisha ya kitajiri, anataka vitu vya thamani, na ndio maana amekuwa akikopa kwa watu imradi tu atimize haja zake. Blessings ana mpenzi wake, lakini cha kushangaza kila wakikutana mrembo anaomba hela tu, na leo kama kawaida, kwa sababu jamaa anamkubali, ikabidi tu ampe hela. Sasa kumbe bosi wake ameona wakati anapewa ile hela. Blessings anampa 1000 tu kwa ajili ya chakula alichokula yule jamaa, lakini bosi wake anasema kwamba hela yote ambayo inatolewa ofisini kwake yote ni ya kwake. Blessings naye ni mbishi, anasema kwamba ile hela ni ya kwake na hawezi kuitoa, na hapo ndio bosi wake anamfukuza kazi jumla. Blessings akifika nyumbani anasema kwamba bosi wake amemfukuza kazi kwa sababu tu anamchukia. Mama yake anamwambia kwamba kama hana kazi basi hataweza kupata chakula nyumbani kwake kwa sababu yeye hawezi kutunza mtu mzima ambaye anaweza kafanya kazi mwenyewe au alitakiwa kuwa kwa mume wake sasa hivi. Sasa leo Yvonne akiwa anarudi nyumbani, gari yake inazimika. Kumbe alisahau kuweka maji, kwa hiyo gari ika overheat. Akiwa pale anahangaika nini cha kufanya, Blessings anakuja anamwambia kwamba kama tatizo ni maji peke yake basi yeye atamsaidia. Blessings anaenda anatafuta maji na anayaleta pale, na muda sio mrefu gari inawaka.
Yvonne anatamani sana kumshukuru Blessings, anamwambia ampe namba yake halafu watawasiliana. Kesho yake Yvonne anamkaribisha Blessings nyumbani kwake, anamuuliza anafanya ishu gani, lakini Blessings anasema kwamba siku sio nyingi amefukuzwa kazi na bosi wake kwa sababu tu anamwonea wivu. Kwa hiyo hapo alipo yuko anatafuta kazi nyingine, na hapo ndipo Blessings na Yvonne wanaanza kuwa marafiki. Yvonne anampeleka Blessings kwenye shopping za maana, na yeye anabadilisha muonekano, anakuwa kama wale wanawake wa mjini wenye mionekano ya gharama sana. Sasa siku zote hizi Nancy hakuwepo. Leo Nancy amerudi. Yvonne anamtambulisha Blessings kwa Nancy, lakini kiukweli Nancy hafurahishwi kabisa na Blessings kuwepo hapa. Anaona kama hafai kabisa kuwa rafiki yao. Leo yule mdada anayemdai Blessings amekuja tena. Cha kushangaza, Blessings haonekani kama ana wasiwasi. Anachukua simu yake na kwa hasira anamtumia 40,000. Anamwambia kwamba hiyo 5,000 iliyoongezeka hapo ni ya usumbufu kwa sababu amekuwa akimsumbua sana. Yule mwanamke akiondoka, mama yake anashangaa sana. Anamuuliza mwanae hiyo hela ameitoa wapi, kwa sababu kwa maisha yao hiyo ni hela nyingi sana. Lakini Blessings yeye anasema kwamba hiyo ni hela ya mboga tu, na anamwambia mama yake kwamba atamtumia 50,000 kwenye akaunti yake ili angalau akabadilishe muonekano wake, ikiwemo hili wigi alilolivaa. Mama yake anakasirika sana kwa sababu hajui hiyo hela imetoka wapi. Anamwambia akimtumia hela yoyote, muda huo huo atamrudishia kwenye akaunti yake. Urafiki kati ya Blessings na Yvonne unazidi kukolea, lakini Nancy yeye hamwamini kabisa Blessings. Anasema hafai kuwa rafiki yao. Sasa leo Blessings na Yvonne wakiwa wanatoka, Yvonne anamwambia Blessings kwamba jina lake limekaa kitakatifu sana, inabidi awe na jina ambalo lina mvuto. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo anamwambia kwamba yeye atakuwa anaitwa Alisha na sio Blessings tena. Sasa kumbe Yvonne anaweza kuishi maisha haya ya gharama sana kwa sababu ana mwanaume wake ambaye ana hela sana. Huyu jamaa ni mume wa mtu, kwa hiyo maana yake Yvonne ni mchepuko wake. Huyu mwamba anaitwa Chief Aaron, ana hela vibaya sana na ndio analipia kila kitu anachotumia Yvonne. Chief akija, Blessings na Nancy pia walikuwepo. Sasa Yvonne na mwanaume wake wakiwa chumbani, Chief anaanza kumuulizia Blessings. Yvonne anasema kwamba anaitwa Alisha na ni rafiki yao. Sasa Chief anasema kwamba ana rafiki yake na anaona kabisa kwa muonekano wa Alisha lazima atamfaa sana rafiki yake. Yvonne anasema hamna shida, atamtumia namba ya Alisha. Baada ya kupewa namba, siku inayofuata Chief anampigia Blessings ambaye kwa sasa anaitwa Alisha. Anamwambia kwamba birthday ya Yvonne inakuja, kwa hiyo zamu hii alitaka mfanyie surprise, kwa hiyo inabidi wakutane ili waanze kupanga mipango. Chief anamwita Alisha kwenye moja ya nyumba zake ambazo hazikaliwi na watu. Anamwambia kwamba lengo lake si kuzungumza kuhusu birthday ya Yvonne, lakini ni kwamba ametokea kumpenda sana. Alisha anamuuliza kwamba wewe si uko na Yvonne, lakini mzee anasema kwamba Yvonne hammiliki yeye, yeye ana uwezo kuwa na yeyote anayemtaka, na anamwambia kwamba akikubali atambadilishia maisha yake. Mrembo akisikia kwamba kuna faida, tamaa inawaka, anakubali haraka haraka. Kwa hiyo anaanza uhusiano wa kimapenzi na Chief. Sasa baada ya kuona wamezoeana sana na Yvonne, leo Alisha anachukua gari ya Yvonne anaenda kupiga nayo misele. Akirudi anakuta Yvonne amewaka sana, anamfokea kwamba siwahi kujaribu kufanya kitu kama hicho. Sasa hiyo kitu inamuuma. Baadaye akienda kuonana na Chief, anamwambia kwamba na yeye amechoka kutembea, kwa hiyo anataka gari. Chief anasema gari sio tatizo, kwa mtoto mzuri kama yeye lazima atamnunulia gari. Sasa kweli Chief alikuwa amepagawa. Siku iliyofuata anamnunulia Alisha gari aina ya Range Rover Velar. Gari hii kibongobongo ni zaidi ya milioni 300 na ni sawa na gari ile ile anayoendesha Hamisa Mobetto. Sasa wanasemaga maskini akipata, unajua kinachofuata. Leo Alisha akaenda mtaani na mbwembwe zote, imradi tu watu waone kwamba na yeye ana gari. Sasa leo Nancy akawa anamwambia Yvonne kwamba anahisi gari alilonunuliwa Alisha hajanunuliwa na rafiki yake Chief Aaron, lakini anahisi Alisha ana uhusiano wa kimapenzi na Chief. Yvonne anajaribu kumtetea Alisha, anasema kwamba rafiki yake hawezi kabisa kufanya hivyo, lakini Nancy anamwambia kwamba siku sio nyingi atapata ushahidi. Hiyo kitu ikamwingia Yvonne. Sasa leo akiwa amelala na Chief, jamaa alivyosinzia tu, mwanamke akimbilia simu, akachukua namba ya yule rafiki yake Chief, akampigia akamuuliza kama hivi karibuni amenunua gari, ila jamaa akakataa kwamba na siku nyingi hajanunua gari. Na hapo ndio Yvonne akagundua kwamba kweli Alisha aliwadanganya. Kesho yake ikabidi wamuite nyumbani. Alisha alivyoulizwa mara ya kwanza kama ana uhusiano na Chief akakataa, lakini baada ya kubanwa sana akaamua tu kukubali. Akawa anajitetea kwamba Yvonne hana ndoa na Chief, kwa hiyo Chief anaweza kawa na mwanamke yeyote yule anayemtaka. Yvonne akamwambia kwamba baada ya siku zote kumsaidia kumtoa kwenye umasikini, haya ndio malipo anampa. Alisha hajali chochote, anajiona tayari amefika mjini, na hapo ndio ugomvi wa Alisha na Yvonne unaanzia. Yvonne anasema kwamba ataharibu maisha yake hatua kwa hatua mpaka arudi kwenye hali aliyotoka. Sasa Alisha ameshaota mapembe. Baada ya kutoka hapo, anakwenda kwa Chief anasema kwamba na yeye anataka nyumba kubwa ya kuishi. Chief anasema hakuna shida, atafute nyumba yeye atalipia. Sasa Alisha anavyopenda vita, anamwambia dalali kwamba amtafutie nyumba kubwa ambayo ipo karibu na nyumba ya Yvonne, ili mradi tu amtambie mwenzake. Na kweli dalali hakufanya makosa, akamtafutia bonge la nyumba mtaa ule ule anaoishi Yvonne, na yeye kama Yvonne akamleta rafiki yake ili wawe wanaishi naye, manake siku zote tajiri lazima ana chawa wake. Sasa Alisha akawa anafanya tabia zile zile alizokuwa anazifanya Yvonne, ikiwemo akienda kufanya shopping basi anataka watu wote watoke, duka zima awe ni yeye peke yake. Leo Yvonne naye akija kufanya shopping anaambiwa kwamba kuna mteja wao mkubwa yuko anafanya shopping, kwa hiyo inabidi atoke asubirie mpaka pale atakapomaliza. Lakini Yvonne anapata mshtuko wa mwaka baada ya kugundua kwamba huyo mteja mwenyewe mkubwa ni Alisha. Hiyo kitu inamuuma sana Yvonne kwa sababu anajua yeye ndiye alimtengeneza Alisha. Sasa leo asubuhi kuna binti mmoja ametoka kijijini, anagonga getini kwa Yvonne. Mlinzi akimuuliza yeye ni nani, anasema kwamba yeye ni mdogo wake Yvonne. Sasa huyu ni mdogo wake Yvonne ambaye siku zote amekuwa akiishi nje ya mji na sasa hivi ameamua kuja kumtembelea dada yake ambaye anaishi Lagos. Sasa Yvonne anashangaa kwa nini mdogo wake amekuja bila kumpa taarifa. Sasa mdogo wake akiingia anashangaa sana, hakujua kama dada yake anaishi maisha ya kifahari namna hii mjini, kwa sababu kwenye familia yao hakuna mtu anayejua Yvonne anafanya kazi gani wala anaishi maisha gani. Sasa mdogo wake Yvonne akaonekana kuyapenda sana haya maisha ya mjini kiasi kwamba anasema kwamba hataki kabisa kurudi nyumbani, anatamani aendelee kukaa huku huku. Lakini Yvonne anamwambia kwamba muda ukifika itabidi arudi nyumbani kwa sababu inabidi arudi shule. Sasa leo Chief akampigia simu Alisha, anamwambia kwamba yeye na rafiki zake wanataka kuwa na party, na kwenye hiyo party anataka kuwa na wanawake wengine wanne kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo ni kazi ya Alisha kutafuta hao wanawake. Sasa akimuuliza rafiki yake kama ana yeyote ambaye anaweza kaenda naye, yeye hafahamu mwanamke yeyote mzuri ambaye anaweza kaenda naye kwenye hiyo party. Kwa hiyo ni kazi ya Alisha kuwatafuta. Sasa baadaye Alisha anakwenda supermarket kwa ajili ya kufanya shopping. Akifika huko anakutana na mdogo wake Yvonne, lakini yeye hamfahamu. Anaanza kumsifia kwamba yeye ana sura nzuri pamoja na shape ambayo imetulia. Kabla ya kuondoka, wanabadilishana namba ili siku moja wakutane wafahamiane zaidi, kwa sababu ndo kwanza mdogo wake Yvonne amefika mjini na anatamani sana kukutana na watu wengi ili auzoee mji haraka. Kama kawaida, ikifika usiku, Yvonne na Nance wanatoka kwenda club ili wapate wanaume wenye hera, kwa sababu maisha yao yote mjini hawana kazi nyingine. Leo akitaka kuondoka, Nance naye anatamani kwenda nao, lakini Yvonne anamwambia kwamba yeye bado mdogo na inabidi atulie. Sasa kumbe huyu binti hasikii. Baada ya kina Yvonne tu kutoka, anampigia simu Alisha halafu anakwenda kwake. Sasa baada ya kumwangalia sana, Alisha kaona huyu huyu anafaa kwa ajili ya kina Chief. Anamwambia kwamba kuna party wanaendaga usiku na huko wanakutana na watu wa maana sana. Kusikia hivyo, hata bila kuuliza mara mbili, mdogo wake Yvonne anakubali haraka haraka. Siku inayofuata kina Yvonne wakitoka, na yeye anajiandaa, halafu kitandani kwake anachukua mito miwili anaifunika blanketi ili ionekane kwamba ni mtu amelala. Sasa hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kwenda kwenye party ya watu wazima na anaonekana ameenjoy sana. Sasa baada ya party ya siku hiyo, Alisha anamtumia 100,000 kwenye simu yake. Yule binti hajawahi kutengeneza hela nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo anamwambia Alisha siku nyingine yeyote kumhitaji apige simu moja tu na yeye atakuwa amefika. Sasa huo ndio ukawa mchezo wao, ikawa ni party after party. Sasa leo Alisha akampeleka mdogo wake Yvonne kwenye night club fulani. Sasa bahati mbaya ni kwamba Yvonne na Nance nao walikuja klabu hiyo hiyo. Wakiwa tu wanaingia, Nance akamwona mdogo wake Yvonne. Alivyomuonyesha Yvonne, Yvonne akaenda akamvuta na kumtoa nje. Hakutaka maelezo mengi, akamuuliza tu kwamba ni nani amemleta hapa, na mtoto wa watu hakusita kuambia kwamba ni Alisha. Siku hiyo wanaahirisha kila kitu, inabidi warudi nyumbani moja kwa moja. Yvonne amewaka sana kwa sababu pamoja na kwamba yeye anafanya mambo hayo, hakutaka kabisa mdogo wake ajihusishe nayo. Sasa baada ya kuwaza sana, mdogo wake Yvonne anakuja anamwambia dada yake kwamba baada ya yote yaliyotokea, anaomba tu arudi nyumbani. Yvonne akisikia hivyo anaona afadhali, anasema atampa pesa ili kesho yake aende nyumbani. Sasa kumbe huo ulikuwa ni uongo. Mdogo wake Yvonne ameyapenda sana haya maisha ya mjini na anachokitaka yeye ni kuachana na dada yake aendeleze starehe pamoja na Alisha. Na kweli baada ya kutoka hapo akaenda kuishi nyumbani kwa Alisha. Sasa pamoja na kunywa pombe wakaanza kutumia madawa ya kulevya, na hapo ndipo mambo yaliharibika. Nance anakuja nyumbani kwa Yvonne, anamwambia kwamba mdogo wake hajaenda nyumbani kwao, lakini ameonekana mtaani hapo hapo. Kusikia hivyo, Yvonne anajua kabisa kwamba ni sehemu moja tu anaweza kampata, kwa hiyo anaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Alisha. Wakifika huko, Alisha anataka kuwazuia mlangoni, lakini leo wamekuja kivingine kabisa. Nance anamtoa kwa nguvu, halafu anaingia ndani, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wamechelewa sana. Yvonne anamkuta mdogo wake ametumia madawa kulevya Kupitiliza mpaka hajitambui, maana yake ame overdose, na hata wakijaribu kumpeleka hospitali tayari wanakuwa wamechelewa. Mdogo wake Yvonne anafariki dunia. Sasa Alisha akisikia kama mdogo wake Yvonne amefariki, anachanganyikiwa kabisa, kwa sababu anajua kwamba mdogo wake Yvonne alikuwa ni mdogo na ni mwanafunzi, lakini pia amefia nyumbani kwake. Sasa baada ya kuwa na mawazo mengi, anaamua kukimbilia kwa mama yake. Anamwambia mama yake kwamba ameamua kurudi kuishi hapa, lakini pia anaomba msamaha kwa yote aliyoyafanya. Lakini mama yake sio mjinga, anajua kabisa kwamba huyu kuna kitu ameharibu. Muda sio mrefu anasikia mlango unagongwa. Mama yake kufungua mlango, anakutana na polisi wawili ambao wanamuulizia Blessings na sio Alisha tena. Mrembo akitoka, polisi wanamwambia kwamba anahitajika kituo cha polisi haraka iwezekanavyo. Sasa na hapo ndio Alisha anagundua kwamba tamaa yake imemponza, na hapo ndo picha letu linaishia. Ni movie moja kali sana ambayo lazima utajifunza kitu. Sasa usiache kuacha comment yako, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.